Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tunazidi kukuandalia. Mbunge wa Thika mjini Patrick Wainaina anaandaa mswada atakaowasilisha bungeni unaolenga kudhibiti bidhaa zinazoingizwa nchini kwa dhamara ama dhamira ya kulinda ajira na kupanua nafasi za kazi nchini. Amesema wakulima na wajasiriamali, mtazamaji, wa viwango vidogo watanufaika pakubwa.
Wakati tunatengeneza ama tunakuza machungwa hapa Ngoliba, machungwa ingine inatoka South Africa unaikuta hapa supermarket. Alafu unakuta mayai unakula inatoka hapa supermarket. Unaikuta hapa supermarket imetoka South Africa. Unakuta mtoto wetu tunamsomesha, tunampeleka jua kali, tunampeleka Jordan, anafanya course nyingine hapo ya nguvu, ya technical, alafu unakuta yule mtoto akiwa na discovery anatengeneza kitu inaitwa toothpick. Hiyo ni discovery by the way. Mtoto wetu akitengeneza toothpick na ako pale jua kali na kuna kamashini ya kutengeneza, unakuta toothpick zote zinatoka China. Alafu mtoto wetu amesoma, anakaa pale na tumechukua pesa yote kumsomesha, lakini kazi hana kwa sababu vitu zote zinatoka China. If you see a wheelbarrow that is coming from China, we are going to give it a duty of 1000%. Kama wheelbarrow moja ni 4000 kutoka jua kali, ukitaka kununua ya China hutakatazwa, lakini utakuwa unainunua 40,000 shillings kwa sababu unataka kitu mzuri ya China na watoto wako wako China na unataka kufanya nafasi za kazi ziwe China. Wewe nunua wheelbarrow ya 40,000 na ukiona unafanya makosa utaenda urudi pale jua kali ununue ya jua kali.